E bwana, mambo vipi na kuwaje? Mimi naitwa Deco B na siku ya leo nimepita town hapa Arusha mjini katika duka la David Sportswear. Ni kweli wameshusha mzigo mpya kabisa, lakini pia nikamkuta COXDAWA YAO, mzee wa town huyu, nikaona nipige naye story kidogo. Kumbuka kwa sasa story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ni story ya Dotto Magari. Hapa nyuma tulishuhudia kidogo COXDAWA YAO alichafuana na Dotto, lakini pia hiyo ikapita, ikaja hii swala la Cherry ambalo alikuwa anamwongelea Dotto, story mingi town huku na kule, huku na kule, mambo kibao. Sasa niko na COXDAWA YAO, ni moja ya mtu ambaye amekuwa na info kibao, story kibao za town pia na mambo yote yanayoendelea kwa masuperstar huwaga yanamfikiaga Cox, mtu wa kwanza kabisa. Sasa utajua mengi sana leo kuhusiana na story kama ile bana. Cox, mambo vipi?
Kama kawa.
E bana, karibu tena ndani ya Arusha.
Anashakaribia Arusha nyumbani sasa hivi.
Okay. Hongereni sana, naona mmeshusha pia mzigo mpya.
Mizigo mingi sana, mizigo ni mingi sana hapa David Sportswear.
E bana Cox, bila shaka umeona issue ya Dotto ambayo tunaweza tukasema sasa hivi ndio issue ambayo ina trend kwenye mitandao. Hivi ile issue unaiongeleaje pia?
Unajua mimi ni mtu ambaye kwenye matatizo ya mtu huwa sifurahiagi sana. Ile skendo ya Dotto kwa mimi sijafurahishwa na ambacho Dotto anaongelewa. Unajua kwa mtu ambaye una hasira za karibu ambaye huwezi kujizuia, unaweza ukachukua maamuzi mabaya. Unaweza hata ukajiua kwa sababu kile ni kitu ambacho kwa mfano mtu mwenye roho nyepesi kama mimi, mtu mwingine ukizushiwa kitu kama kile, ukizushiwa hata kama ni kweli, ila kikisambaa kwa watu, ndugu yangu hata nje utoki. Kwa hiyo mimi Dotto namsifu kwanza. Dotto una roho ngumu. Kwa hicho kitu ambacho unatangaziwa na watu, mtu mwingine mwenye roho nyepesi, cha kwanza hata kama sio mlevi lazima uwe mlevi, hata kama avuti bangi lazima avute bangi, kama ni mtu wa kuzurura lazima ujifungie ndani kwa sababu ni skendo mbaya sana. Ila Dotto anaonyesha ana moyo wa kiume, anaendelea na kazi zake kama kawaida, matangazo kama kawaida. Nadhani pia hii issue ya skendo ya Dotto imempa madili pia Dotto. Tunaona sasa hivi anafanya matangazo mengi mengi. Kwa Dotto ana roho ngumu, ila kwa mimi sijafurahishwa. Kwa sababu mtu ambaye una roho nyepesi unaweza kuingia kwenye msongo wa mawazo, unaweza ukajiua, unaweza kuingia kwenye mambo ya ulevi, unaweza toka chizi kwa sababu ni issue mbaya ndugu yangu.
Sio.
Ndio maana unaona hata kwa hospitalini watu wakipimwa ule ugonjwa kama wanao huwa hawatangazwi. Sababu ukitangazwa kuna mawili, kuna wengine watakuonea huruma, wengine watakucheka na watu wengi watakunyanyapaa. Ule ugonjwa sio mzuri. Kwa hiyo watu wengi wanaweza kukunyanyapaa, wakakuogopa, umeelewa? Unaweza kuwa na familia yako, ndugu zako watajisikia vibaya. Kwa hiyo mimi nimpongeze Dotto, ana roho ngumu sana Dotto. Ana roho ngumu.
Ma-influencer wenzake tuliona pia kama Mwijaku alishadadia sana lile swala nini, lakini wewe tuliona ulikuwa kimya. Ni kwa nini vinavyotokea vitu kama vile au jazi moto au vitokee na kuanza kuviongelea kwa upande ambao unaweza ukaleta negativity yoyote ile?
Unajua juzi Baba Levo alipost, alisema Mwijaku sio rafiki. Alisema Mwijaku sio rafiki, ni mtu ambaye kwenye matatizo anaongea ukweli kupitia utani. Hata mimi nimeona Mwijaku kwa ambacho kimemkuta Dotto, ilibidi Mwijaku au upande wa Dotto ampooze mwenzake, haya mambo yakae sawa, sababu Mwijaku anamkandamiza. Usimlaumu Mwijaku tu, hata bosi wake Isa Tambu mwenyewe anamkandamiza Dotto. Kwa hiyo usimlaumu Mwijaku. Dotto wake, bosi wake Isa ambaye yuko na Dotto muda wote anamkandamiza nani? Dotto. Kwa hiyo Mwijaku naye anapata moyo kwa kumkandamiza Dotto. Kwa hiyo tuanze kumlaumu kwanza bosi wake, tumfuate kwa Mwijaku. Mwijaku tushamzoea, Mwijaku yule mtu wa makuzi. Kwa hiyo Mwijaku tumemzoea. Je, Isa Tambu vipi? Kwa hiyo watu wengi ambao wanamwangalia Dotto vibaya pia wanamwangalia Isa Tambu kwa sababu yeye anawasha na yeye anawasha. Ila Isa Tambu angemtetea, Mwijaku angemtetea, watu wengine pia wangepoa. Kwa hiyo mimi simlaumu Mwijaku sana.
Kwani Dotto aliita waandishi kwa ajili gani?
Alita waandishi kujinadi akamwambia saa 6 wanaenda hospitali. Waandishi hawaruhusiwi kuingia, sawa? Mbona sasa tuone kitu sasa? Leo siku ya tatu leo hatuoni chochote. Kwa hiyo Dotto anatia wasiwasi pia. Wala waandishi pale wameenda kufanya nini? Hata mimi najiuliza swali, waandishi waenda kufanya nini pale?
E bana, Cox pia mmeshusha mzigo mpya hapa David Sportswear tawi la Arusha. Tuambie kidogo kuhusiana na mizigo ambayo imeshushwa hapa, ni mizigo aina gani? Lakini pia kwa mtu ambaye pia yuko Chuga, yupo nje ya Arusha, pengine labda anahitaji kujipatia maukali, viatu vikali, mguu, utaratibu ukoje? Unajua kipindi cha nyuma mlijaza sana watu hapa.
Siku ile ambayo David Sportswear amefanya hapa ofa ya viatu, nadhani tuliongea kwamba David amesema kila wiki, kila wiki mbili hapa mizigo mipya inashuka. Kwa watu wa Arusha wajue kabisa David Sportswear amejipanga, wanamjua, huwa habahatishi. Dar es Salaam, Dodoma, sasa hivi tumefungua Arusha. Kwa kila wiki David Sportswear anashusha mizigo mpya.
Kama wiki hii tumekuja hapa tunakuja na mzigo mpya, wiki iliyopita mizigo mpya imeshuka. Kwa hiyo mizigo mpya ni mingi sana. Kwa hiyo jamaa watu wa Arusha sogeeni. Hapa ili duka kila wiki mizigo mipya inashuka. Kwa hiyo watu hatupoi, tulishasema hatupoi, tumekuja Arusha kuwavalisha watu miguu. Kwa hiyo hapa hatupoi, ni kila wiki mizigo mipya inashuka.
Hii mizigo mipya iliyoshuka tutarajie pengine labda kutakuwa kuna bei punguzo kama mlivyofanya siku ya kwanza wakati wa ufunguzi.
Kukiwa na ofa tutawaambia watu kama Davis Sportswear kuna ofa. Sasa hivi viatu vipya, yaani David unamjua David? David atasha viatu vipya huwa hauzi bei. Bei za David ni bei ambazo kila mtu anavaa, ana bei nzuri tofauti na maduka mengine. Kwa hiyo watu waje tu, kama kuna ofa kama kipindi kile tutawaambia watu. Ila kwa sasa hivi waje, viatu vikali vipo na bei kila mtu anavaa, yani ni bei ambayo haiwezi kumshinda mtu yeyote yule.
Kwa mtu ambaye yuko mkoani anapataje huduma?
Tunatuma viatu, tunatoa mizigo na ukichukua viatu juu hapa kwa Davis Sportswear mizigo mikoani tunatumaga free.
Okay.
Kwani sifa kubwa Davis Sportswear, viatu vyake anatuma bure mikoani. Pia mbili pia tatu una free kabisa.